Yes, mtanange maridhawa, mtanange ambao ulikuwa mzuri, japokuwa hali ya hewa ilikuwa ni mbaya, mvua ilikuwa ni kubwa kweli kweli katika viwanja vya Uhuru hapa jijini Dar es Salaam, lakini hakukuwa na namna, mchezo lazima upigwe na umepigwa. Ulikuwa ni debi kwa upande wa wanawake, Simba Queens pamoja na Yanga Princess. Matokeo kama ambavyo mmepata kusikia, full time Simba 5 Yanga 1. Hii hapa ni Dream Online TV, naitwa Sport Lady Rehema Hamisi, kutoka ndani ya Dream Online TV, na niko hapa basi kukusogezea the way mchezo ulivyokuwa, lakini pia kubwa zaidi lililonifanya mimi niwe hapa ni kauli madhubuti, kauli maridhawa ya Dela Bosi Haji Sunday Manara. Amekuja na kauli mara baada ya kipigo kipigo ambacho amekipata Yanga Princess. Kabla ya mchezo, Haji Sunday Manara aliweza kutupostia ikiwa ni kama masaa 6 hivi yaliyopita, Haji Manara aliweza kutupostia ratiba hiyo siku hii hapa ya leo tarehe 10 mwezi wa 7 2020, ambapo Simba Queens watakutana na Yanga uwanja wa Uhuru, na muda itakuwa ni saa 9:30 alasiri. Kweli ikawa hivyo, lakini aliweza kuposti cover hiyo hapo kisha akaandika hivi: kabla ya Jumapili kufika, leo tunawatafuna dada zao kwanza. Tunahitaji kila kikombe kinachogombewa nchi hii, tukutane Uhuru Stadium katika pambano la utangulizi Simba Queens. Ndio ujumbe ambao aliuandika ukiwa ni utangulizi, lakini sasa mara baada ya mchezo Haji Manara kuwepo nyuma. Haji Manara amekuja, Haji Manara amefunguka. Amefunguka nini? Unasikia kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV kupitia ukurasa wake wa Instagram. Haji Sunday Manara ameweza kuposti matokeo, ambapo matokeo yanaonyesha Simba Queens magoli 5, ambapo magoli hayo basi yameweza kufungwa na Mwana Hamisi katika dakika ya 32 na dakika ya 75, lakini pia Opa Clement ameweza pia kufunga magoli mawili katika dakika ya 65 pamoja na dakika ya 82, huku goli la 5 likiweza kufungwa basi na I mean lilikuwa ni goli la 4, lakini lenyewe liliweza kufungwa na Joel Bukuru. Huyu sio Mtanzania. Hili basi limeweza kufungwa katika dakika ya 69. Goli la kwanza limefungwa dakika ya 32, goli la pili limefungwa dakika ya 65, goli la tatu limefungwa dakika ya 69, goli la nne limefungwa dakika 75 na goli la mwisho kupitia Opa Clement limefungwa dakika ya 82. Lakini kwa upande wa Yanga Princess, goli la kufutia machozi limeweza kuwekwa kimiani naye Joel Nasri katika dakika ya 35, ambapo walipata kwenda mapumziko Yanga 1 Simba 1, lakini wamerudi wameongeza manne zaidi. Full time Simba Queens 5 Yanga Princess 1. Basi kupitia ukurasa wake wa Instagram Haji Sunday Manara ameweza kuposti matokeo hayo hapo, kisha akaandika hivi, mimi nitaenda kunukuu kile ambacho ameweza kukiandika Haji Sunday Manara: tumekula dada zao Hamsa, bado uto original. Narudia, tutachukua kila kikombe kinachoshindaniwa nchi hii. Asanteni our Queens, mmetufungulia njia ya jambo letu Jumapili. Kisha katag Simba Queens Sport Club Tanzania. Basi ni furaha na raha tupu za Haji Sunday Manara ambazo ameweza kutuonyeshea. Amesema bado uto original, akimaanisha bado wale Simba Yanga wenyewe original. Basi wadau wamekuja kutiririka. Huyu hapa anasema labda wakutoe kafara wewe ndio Simba ishinde. Huyu hapa anasema utopolo original wajiandae tu, lakini huyu hapa anasema kisingizio kama kawa tukiwafunga kurogwa. Lakini mwingine huyu hapa anasema haya ni matokeo ya Jumapili. Mwingine huyu hapa anasema litakufa jitu. Huyu hapa anasema jambo letu litakuwa vizuri sana Jumapili, watatueleza vizuri ile sare na goli walilipataje. Huyu hapa anasema hata Messi alisemaga hivyo akaishia chukua ligi kuu tu. Huyu hapa anasema lakini huyu hapa anasema kwani Uchebe Jumapili naye atakuwepo? Lakini huyu hapa anasema kiukweli tumewala. Lakini huyu mwingine anasema salamu ziwafikie. Huyu hapa anasema jidanganyeni tu mtakiona. Mwingine huyu hapa anasema bora ushangilie leo na umalize kabisa. Mwingine huyu hapa anasema haya mambo bwana. Mwingine anasema wengine wadau mbalimbali wameweza tu kufurahia kwa kitu ambacho Simba Queens imeweza kukifanya. Magoli 5 kwa kweli sio mchezo.
Wala sio mambo ya kitoto. Hongera kwao, na wenyewe wanasema kwamba hizo ni rasha rasha, mvua kamili inakuja. Wacha tusubiri na tuone hiyo mvua siku ya Jumapili, the way itakuja na itakuwa kuwaje. Tambo ni nyingi zikiwa zinaendelea, lakini pia Simba OG wenyewe wamejifurahia na wameweza kuposti picha ikimuonyesha basi Opa Clement akiwa basi anawapita baadhi ya wachezaji wa Yanga Princess, ambapo Simba yenyewe basi wameweza kuposti kupitia ukurasa wao wa Instagram ikimuonyesha basi mwenyewe Opa Clement akiwatoka wachezaji wawili hivi wa Simba Queens, kisha akaandika hivi: timu yetu ya wanawake Simba Queens imeishushia kipigo kizito cha mabao 5-1 wapinzani wetu wa kike Yanga Princess katika mchezo wa ligi kuu wa wanawake. Huu ni utangulizi tu kuelekea Jumapili. Akaweka emoji ya Simba kisha aka hashtag nguvu moja. Hicho ndio kitu ambacho kimeweza kuhappen siku hii hapa leo kunako viwanja vya Uhuru jijini Dar es Salaam. Simba kwa wanawake na Yanga kwa wanawake wakiweza kulizwa. Simba wamewaliza kweli kweli, wamewapiga mkono kwa moja. Hii hapa ni Dream Online TV. Dropisha comment yako hapo chini uniambie umechukuliaje matokeo haya, umechukuliaje kauli ya msemaji wao na mambo mengine kama hayo. Naitwa Sports Lady Rehema Hamisi kutoka ndani ya Dream Online TV. Niko sisi, tuendelea kuwa na sisi kwani huu bado ni mwendelezo wa habari maridhawa kutoka ndani ya Dream Online TV. Tutafutane kuna kwa mitandao ya kijamii, Instagram @ray_kavishe, Facebook Ray Kavishe. Utanipata huko kwa uzuri kabisa, lakini pia unaweza kufuatilia habari zetu mbalimbali, habari za kimataifa zaidi utazikuta kunako mtandao wetu wa Instagram @DreamOnlineTV. Mpaka wakati mwingine, nipende kukushukuru na nikutakie tu wakati ulio mwema kwako. Kwa heri kwa sasa.